Kwa sasa tukiendelea na taarifa nyingine hapa kwenye Kurunzi ni kwamba serikali imehimizwa kuyawezesha mashirika yanayoshughulikia kikamilifu na masuala ya uhifadhi wa mazingira na pia kusaidia mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wito huu ulitolewa na wanaharakati wa mazingira wa vuguvugu la Adopt a Tree ambalo limeshtumu serikali kwa kutowahusisha katika ajenda ya kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032.
Akizungumza wakati wa shughuli za upanzi wa miche ya miti katika kiwanda cha kushughulikia taka cha Ruai, kaunti ya Nairobi, mwanaharakati wa mazingira Samuel Odhiambo amesema serikali inapaswa kutoa ufadhili kwa mashirika yanayojihusisha na masuala ya mazingira ili kusaidia serikali katika kuafikia azma yake.
We are working on our own, which is not the way it's supposed to be. If it's a government initiative, they should roll it out and they should, if it's funding or empowerment through the organizations or the CBOs, they should come on ground and check who actually is on the ground and who is doing what, and they should get the support they need.
Shughuli hizo za upanzi wa miti zilikuwa za kuwasherehekea watoto waliozaliwa miezi ya Disemba na Januari. Zaidi ya watoto 200 walijitokeza katika shughuli hizo ambapo miche 2,000 za miti ilipandwa katika juhudi za kukabiliana na uchafu wa mazingira unaotokana na mitaro ya maji machafu inayohudumia kaunti nzima ya Nairobi.
They are a part of our responsibilities.
Tuna plant trees kwa kuokoa maisha ya watu kwa sababu kuna wale wenye wana miti ni tu jua peke yake. Inafaa sawa tunaelezea wapande miti ndo ile wasiweze wanadamu kupunguka.
Balozi wa kundi hilo Alice Wanjiru amesema wanatumia sherehe za kuzaliwa hasa zinazolenga watoto katika kampeni za kuwahusisha katika ajenda ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Wanjiru analenga kupanda angalau miti milioni 10 kufikia mwaka wa 2027. Paulina Simiyu, Kurunzi Mashinani.